Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu Kristo. Sikia nikwambie, ndoa ni kuwekeza roho yako kwa uliyemwamini. Unapokubali kuolewa na mtu, umewekeza roho yako pale. Mwanaume amewekeza roho yake kwa mwanamke, mwanamke amewekeza roho yake kwa mwanaume. Kwa hiyo inapotokea maisha ya kusalitiana, maisha ya kukosa uaminifu, maisha ya usaliti yanajenga vidonda, yanajenga maumivu, yanajenga masikitiko, yanajenga majeraha yasiyopona, yanajenga maumivu yasiyopona. Ninatangaza jioni ya leo, nimemleta Yesu Kristo aliye na uwezo wa toba, aliye na uwezo wa kusamehe wote waliosaliti, waliosaliti wake zao, waliosaliti waume zao, waliosaliti katika maisha yao, walioingilia ndoa za watu wengine, walioingilia wadada ambao wameharibu ndoa za waume wa watu, wanaume ambao wameharibu mabinti wa familia, wa baba ambao wamesaliti wake zao. Nina ujumbe kwa ajili yao. Mimi ninasema dhambi ya usaliti ni dhambi mbaya. Dhambi ya usaliti ni dhambi mbaya. Natangaza jioni ya leo, yuko Yesu anayeweza kusamehe, yuko Yesu anayeweza kutengeneza tena, yuko Yesu Kristo anayeweza kupatanisha. Wandugu zangu, wandugu zangu, wana wa Mungu aliye hai, watu wa Sirori Simba, jiponyeni na roho ya zinaa, jiponyeni na roho ya zinaa. Zinaa haina heshima, zinaa haina adabu, zinaa haina baraka. Biblia inasema mtu azinie na mwanamke hana ubongo kabisa, hana akili. Unajua watu wamezoea mahubiri ya baraka baraka, mahubiri ya neema neema, mahubiri ya baraka baraka, mahubiri ya kufunguliwa kutoka kwenye laana, kuteswa na wachawi, kuteswa na mapepo, kuteswa na nguvu za giza. It's okay, ni mahubiri mazuri, hata mimi nayapenda, lakini sikia, baraka bila maisha matakatifu, mbingu utaenda. Mafanikio, kufunguliwa bila maisha matakatifu, mbingu utaenda. Wewe ni mwana wa jehanamu. Hatungeendesha magari, ungelala nyumba nzuri, ungepanda juu ya ndege, lakini hauna Yesu, hauna maisha matakatifu. Hatungevaa suti, hatungezali usiku kucha, hauna maisha matakatifu. Jehanamu ni ya kwako, jehanamu ni ya kwako, jehanamu ni ya kwako, jehanamu ni ya kwako. Tunaishi dunia iliyooza, tunaishi dunia iliyooza. Wamama watu wazima wanatangaza kama sifa kutembea na vijana wadogo. Vijana wadogo wanatangaza kama sifa kutembea na mama zao. Yakana Masai, yakana neno la Mungu kwa ajili yako, ina ujumbe kwa ajili yako. Yesu anakuita jioni ya leo, badilika, badilika jioni ya leo, geuka. Yesu anasema iko adhabu, iko hatia. Sikia nikwambie, moja ya adhabu iliyosababisha hukumu isiyokuwa na huruma, hukumu isiyokuwa na huruma yote ni roho ya zinaa. Biblia inasema hivi ya kwamba Yesu Kristo, moja ya matukio katika Biblia yalileta mateso, hayakuwa na huruma, ni gharika ya Nuhu. Sema gharika ya Nuhu. Sema tena gharika ya Nuhu. Inawezekana msiyapende sana mahubiri haya, lakini sikia, mimi ni nabii na ndilo jambo nimetumwa na Bwana, siwezi kukata kona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Gharika ya Nuhu chanzo chake ni roho ya zinaa, ni roho ya zinaa. Dunia iliharibika, dunia ilioza, dunia iliharibika, dunia ilioza wakati wa Nuhu. Dunia iliharibika, watu wanatembea na watoto wadogo, watu wanafanya vitu vibaya. Zinaa imekuwa kama karanga, zinaa imekuwa kama Maji, zinaa imekuwa kitu cha kawaida. Sikia, nawaponya wa Tanzania, naponya Tanzania yetu. Pigia Yesu makofi. Nawaponya wa Tanzania, nawatangaza habari njema za Yesu. Dunia imeoza. Nenda Ulaya ambao wazungu walikuwa wanatuletea habari za Yesu, walikuwa wanatuletea habari za Biblia. Nenda Ulaya, nenda Uingereza, nenda Ufaransa, nenda Marekani, watu wameoza, watu wameoza, watu wameoza, watu wameoza. Funga maroho ya tamaa yanayokutesa, kiuno kisichotulia, funga mkanda ukonge. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwili wako ni wa thamani mama, mwili wako ni wa thamani dada, mwili wako ni wa thamani baba, mwili wako ni wa thamani kijana. Heshimu Mungu mwili aliyokupa. Heshimu, heshimu, heshimu mwili aliyokupa. Usiutumie kama biashara, usiutumie kama uchumi, usiutumie kama kitega uchumi. Yesu Kristo hapendi maisha hayo. Yesu Kristo atakuhukumu. Yesu Kristo atakutupa jehanamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo mashoga wamejaa kila kona, wamejaa kila kona, wamejaa kila kona. Kuna andiko lile ambalo tumelisoma, Biblia inasema Yesu Kristo wakati wa juma la Pasaka, Yesu anaenda Golgotha. Yusufu Arimathaya amembebea msalaba. Yesu anaenda, amepigwa sehemu zote za mwili wake umejaa madamu, madamu yamejaa. Wanawake wa Israeli, wanawake wa Ibrania, wanawake wanamlilia wakiwa na mama yake, wanamlilia Yesu, tunakuombea, Yesu tunakuombea. Akasema, akasimama, amelemewa, ana madamu yamejaa kila kona. Akawaambia wanawake, enyi wanawake wa Israeli, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu, jililieni ninyi na watoto wenu. Kama umetenda hivi kwenye mti mbichi, itakuwaje kwenye mti mkavu? Itakuwaje? Akawaambia, jililieni ninyi na watoto wenu. Akasema, angalieni siku zinakuja, siku zinakuja ambapo waliozaa, walionyonyesha watasema, heri tumbo lisilozaa na matiti yasiyonyonyesha, heri tumbo lisilozaa na matiti yasiyonyonyesha. Hiyo ni laana isiyokuwa ya kawaida. Niwaulize wakina mama, dunia tunayoishi sasa hivi, hayo yapo hayapo? Hayo yapo hayapo? Leo kuna watu wana watoto ni kama hawakuzaa. Kuna watu wana watoto ni kama hawakuzaa. Jiulize, unazaa mtoto anamaliza la saba, hata la saba lenyewe hamalizi, anajiunga kwenye kikundi cha wazamburi, ni bangi na mtaani. Una mtoto? Una mtoto? Una mtoto? Kuna siku atatoka hapo ajue nilizaliwa. Kuna siku atatoka hapo aje na kitenge. Kuna siku atatoka hapo akujengee nyumba. Kuna siku atatoka hapo ajue nina mama na baba. Kama kusalimia tu, anakutana baba yake senta, anamsalimia oya faza. Yaani baba yake anamsalimia oya faza, oya maza. Kiingereza anachojua ni maza na faza basi. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo watoto waliozaliwa na wazazi wao wanapiga wazazi wao. Watoto waliozaliwa kwenye familia wanaiba vitu vya nyumbani wanapeleka bahari, wanaiba vitu vya nyumbani wanaenda kuonga wanawake, wanaenda kuonga wapenzi. Dunia gani tunaishi? Tunaishi dunia gani? Tunaishi dunia gani?
Tukikuhubiri mama, tunasema mama, njoo kanisani, mlilie Mungu abadilishe watoto. Sikia, watu wanasema walokole hawa wanapiga kelele makanisani, woyo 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 woyo, olitinku ya kudini ikukula woyo woyo, mono baba tatiga kuja taseka taseka. Haleluya, haleluya. Wewe acha kuja kulia, wewe cheka. Watoto wanaharibika, taseka. Wanakunywa pombe, taseka. Wanavuta bangi, taseka. Acha kulilia Mungu. Lakini wenye akili, wenye uelewa, wenye mioyo ya huruma wanajua dunia ya leo mahali pa kulea watoto ni kwa Yesu Kristo. Mahali pa kulea familia ni kwa Yesu Kristo. Wanalilia Mungu, nisaidie. Siwezi kukemea watoto, siwezi kuonya watoto, siwezi kuwarudi watoto. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tutafutie wanawake wanaojua kuomboleza, waache waomboleze. Tutafutie wanawake wanaojua kulia, waache waomboleze, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya familia zao. Leo unakuwa na watoto, unadhani wanasoma, wanaendesha ushoga. Unadhani wanasoma, kumbe wana maawara. Unadhani wanasoma, wanaendesha maisha ya bangi. Na unauza shamba, unauza uwanja, unauza ng'ombe, unapeleka hela. Sikia, kimbilia kwa Yesu. Wazazi, tuache roho ya usaliti, tuache roho ya kusalitiana. Heshimu mume wako, heshimu mke wako, heshimu familia yako. Mabinti, heshimu wazazi wako. Vijana, heshimu maisha yako. Acha kujiuza, acha kuchezea maisha, acha kabisa. Haleluya, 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 haleluya. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, siku zinakuja Bwana ataifunua aibu, Bwana atafunua mambo yaliyofichika, ataweka wazi mambo yaliyo sirini yatafunuliwa, waliosaliti mambo yatakuwa wazi. Vijana wanaotembea na mama zao, mama wenye umri wa mama zao, Yesu atafunua. Wamama wanaotembea na vijana rika watoto wao, Yesu atafunua. Badilika kuanzia leo, acha hiyo tabia. Natangaza katika jukwaa hili, acha hiyo tabia, acha kuharibu watoto wa watu, acha kuharibu wake za watu. Geuka, mpe Yesu maisha, mpe Yesu maisha. Ogopa Mungu ndani ya moyo wako, ogopa Mungu. Natabiri katika jukwaa hili, ndani ya moyo wako, ogopa Mungu, ogopa Mungu aliye hai, ogopa Mungu aliye hai, ogopa Mungu. Kwenye ile sikukuu ya Pasaka ilikuwa lazima waachiwe kati ya wafungwa, aachiwe mmoja. Sasa nyakati hizo, mmoja wa watu waliokuwa wanatuhumiwa, kulikuwa na watuhumiwa kama watatu na Yesu wa nne. Mmoja anaitwa Baraba, alikuwa hatari na mzoefu, hatari mno. Biblia inasema watu wakachagua Baraba afunguliwe, lakini Yesu asulubiwe. Pilato akauliza, anakosa gani huyu? Watu wanapiga kelele, asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Halafu Pilato akasema, mimi nanawa damu ya mtu huyu. Wakasema hivi, yani watu sio wamehuka, damu yake iwe juu yetu na watoto wetu, damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Yani wanaua, halafu wanasema damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasulubiwa, akasulubiwa. Lakini walichokipata Waisraeli wanakijua wenyewe. Mwaka 70 wakati wa vita ya Hitler aliwaua Waisraeli kama kuku. Pale ndipo Mungu alikuwa anawaadhibu. Damu ya Yesu ilikuja juu yao na watoto wao. Chagua Yesu jioni ya leo. Acha kuchagua dunia, acha kuchagua zinaa, acha kuchagua dhambi, acha kuchagua uovu. Chagua Yesu jioni ya leo. Chagua Yesu jioni ya leo. Simama juu. Chagua Yesu jioni ya leo. Nina ujumbe kwa ajili yako. Chagua Yesu jioni ya leo.
Maisha na starehe za dunia zinapita, maisha na raha za dunia zinapita. Chagua Yesu jioni ya leo, chagua Yesu jioni ya leo. Waisraeli walichagua Baraba, waliona kilichowapata. Chagua Yesu jioni ya leo.